Bwana mmoja aliwahi kusikika akisema, anasema kwamba inhadhu ilal ruhi wastakmil fadhailaha fa innaka birruhi la biljismi insan. Kaanzia mbali, anasema ya khadimal jismi kam tas'a, katika riwaya nyingine kam tashqa li khidmatihi atatlubu ribha fi ma fihi khusranu inhad ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insanu. Mswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Tena tumswalie Mtume Muhammad, tupate witiri.
Allahumma salli wa sallim.
Mswalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Alitutizama sisi. Mfano, umeona leo mimi nimepiga ile koti, umeona hivi, ile koti zawadi ya nini? Ni mwili wangu. Ili koti hapa zuri baya hili, kilichopendeza hapa nini? Kati ya moyo wangu na mwili wangu kilichopendeza kwa ili koti nini?
Mwili,
Mwili. Huu mwaruma, kilichopendeza kati ya roho na mwili wangu nini?
mwili,
Hii kanzu ya dafa, kwa wale wanaopenda dafa, ngoja niifunge. Hii kanzu imependeza roho au mwili?
mwili,
Saa imependeza kitu gani?
mwili, mwili,
Pete ndani pia nina pensi nzuri tu na singlendi bomba, nimependezesha nini? Na ninanukia perfume, nimependezesha nini?
mwili,
Lakini nilikoga kwa sabuni ya Lux, nimekosa nini? Nilipiga brush kwa Colgate, nimesafisha nini? Chuma hiki umekiona Mombasa hii, nimependezesha nini? Sasa huyu bwana anasema hivi, tauria hiyo inaitwa, ananigeuza mimi kwa hiki nilichokipa umuhimu ambacho ni mwili wangu, nikakitandika kofia, koti zuri, mwaruma, saa, kanzu na nina viatu si vya kawaida. Anasema ya khadimal jismi, ewe unaoshughulikia mwili wako, kamtasaa likhidmatihi, mpaka lini utakuwa unakupeleka mbio mwili wako kuushughulikia? Atatulubu ribha, unatafuta faida, fima fihi khusranu, kukitafutia kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Huu mwili unaoshughulikia mwisho wake ni nini? Iko siku utakufa, ile roho itaondoka, huu mwili utabaki na maozo tu, kuoza, kuchakafuka. Mtautafutia kitambaa cheupe, mtafunga, mtakibadilisha jina, baada ya kukiita shuka mkakiita sanda. Mtatafuta kitanda, baada ya kukiita kitanda mtakiita jeneza. Mtauchimbia huu mwili shimo, baada ya kuliita shimo mtaita kaburi. Atatulubu ribha fi ma fihi khusran, wewe unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wake ni hasara, ni kuoza na kutupwa. Inhadhi ila ruh, tauria hiyo inaitwa nini? Ananigeuza katika kitu cha kujipa mimi umuhimu na kipaumbele. Kizungu mnaita nini? Priority. Inhadhi ila ruhi, sasa geukia roho yako. Wastakmil fadailaha, natafuta makoti sasa ya roho, kanzu za roho, kofia za roho, miaruma ya roho, viatu vya roho, perfume ya roho, sabuni ya roho, gari nzuri ya roho, mke mzuri wa roho, nyumba nzuri ya roho. Ndo inhadhi ila ruhi, nenda katika roho yako sasa. Ushakwenda mbio sana miaka mingi, 50, 40, 50, 30, kwa ajili ya mwili tu. Mwili una koti, una kanzu, una mke, mwili una nyumba, una kila kitu, mwisho wake kasara. Inhadhi ila ruhi, sasa geukia roho yako, geukia moyo wako. Wastakmil fadailaha, na kamilisha mabora mazuri matukufu faida za hiyo roho yako na moyo wako. Kwa nini? Anakupa sababu, fa innaka birruhi, fa innaka, underline, piga mstari, fa innaka birruhi, wewe unaitwa mtu kwa sababu ya hiyo roho.
biruhi.
Hiyo roho hiyo ndio unaona mimi hapa nafanya, nageuka, nasema, natamka, nafanya hivi, roho. Fa innaka birruhi la biljismi insan, wewe ni kwa sababu ya roho, la biljismi, sio kwa sababu ya huo mwili huu. Insan, wewe ni mwanadamu kwa sababu ya roho, sio kwa sababu ya huo mwili. Na ndiyo maana ile roho siku ikiondoka, huu mwili unageuzwa jina, unasema mwili wa marehemu, mwili wa si ndio huyu wa tumemlaza, si ndio marehemu mwenyewe?
marehemu.
Mbona tunakataa, tunasema mwili wa huyo marehemu ni nani? Roho imeondoka, yule marehemu kaondoka, kaliacha lile jumba, nyie mnalofanya mnavyotaka, geuza, nyosha mguu, tia sabuni hapa, haya, kichwa kiko wapi? Kimo humo humo. Mwenye kichwa hichi yuko wapi? Roho. Fa innaka biruhi la biljismi insan, ni tauria. Kwa hiyo nimekuja na maneno yale leo, mwaka huu ndo unaanza. Mimi siangalii mwaka wao Waislamu au sio, lakini ni mwaka kwa sababu ya idadi ya siku, na hizi siku ziko maalum, wote tuna siku maalum mpaka hiyo siku ya mwisho, kila mmoja ana idadi ya siku zake. Kwa hiyo miongoni mwa idadi na huu mwaka wa 2024, ukiwa wa Kikristo, ukiwa wa kinini, lakini ni siku zetu kadhalika, tusipombwazike, Tunatakiwa tufanyie kazi na tupange vile vile. Fa innaka biruhi la bijismi insan, tutengeneze nyoyo zetu, na kikubwa katika kutengeneza nyoyo ni kuhakikisha tunafunga zile njia za kuharibu nini nyoyo zetu.